Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Godwin Mollel amewataka wataalamu wa teknolojia ya habari na mawasiliano katika hospitali kutengeneza mfumo wa ufuatiliaji wa dawa hospitalini ili kuwa na kanzi data ya matumizi sahihi ya dawa. Kila dawa inayokuja mtutengenezee mfumo ambao tutaona dawa kutoka taifa, unaiona inaingia mkoani, hospitali ya wilaya, vituo vyote, na tuone aina gani ya dawa imeingia, amesema Dr. Mollel. Amesema mfumo huo utasaidia kutambua mgawanyo wa dawa katika vituo vya kutolea huduma za afya pamoja na kuwasaidia viongozi kuwa na taarifa sahihi wakati wanashughulikia mamlaka hiyo ya uhaba wa dawa katika vituo vya kutolea huduma za afya, hivyo kuwasaidia katika kufanya maamuzi. Mnafeli kwenye kufanya maamuzi na wakati mwingine tunaona hamjafanya maamuzi ya busara, kumbe mnajifelisha kwa sababu mnashindwa kupata takwimu halisi za magonjwa, idadi ya magonjwa na mahitaji ya dawa, amesema Dr. Mollel. Amesema kushindwa kwa wataalamu hao kuwa na takwimu sahihi zinasababisha kuwa na mahitaji yasiyo na uhalisia upatikanaji wa dawa.
Kila dawa inayokuja mtutengenezewe mfumo ambao tunaona dawa kutoka taifani, unaiona inaingia mkoani, unaiona inaingia hospitali ya wilaya, unaiona inaingia mpaka vituo vya afya vyote, na tuone ni item gani zimeingia. Na inawezekana kwa kuanzia tutengeneze tu kashiti kadogo, yani kina nini naitwaga ile sheet to Excel, si ndio? Excel sheet tu ndogo ambayo inaainisha tu nani amepata nini, nani amepata nini, nani amepata nini, si ndio? Excel sheet tu ya kawaida kwenye mkoa, si ndio? Alafu sisi tuna share, tunajua mkoa fulani umepata hivi, mkoa fulani umepata hivi, mkoa fulani umepata hivi. Sisi tunavyoandikiwa na wananchi complain ya dawa, tunaangalia, tuna compare na tuna reason na kinachoendelea. Itatupa picha nzuri ya mwisho wa siku kuja na way forward, si ndio? Na tuboreshe data. Data ziwe za kweli na feli kwenye kufanya maamuzi, na saa ingine tunakuja tunawaona hamjafanya maamuzi ya busara, kumbe mmejifelisha mahali, kumbe mmefikiri hivyo, kumbe sivyo. Ni kwa sababu mnashindwa kupata data halisi za magonjwa, za idadi ya wagonjwa, za namna watu wana dawa gani zinatumika, ili unapoamua kuagiza dawa uagize based on data ulizokusanya kwenye OPD yako, kwenye wagonjwa unaowalaza na vitu vingine. Tukiweza kuboresha data na translation yake vizuri ili zitusaidie kwenye kuagiza dawa na kila kitu na kufanya maamuzi yote, tutaweza kuagiza kwa busara na kuhakikisha rasilimali ambazo serikali inatuletea zinatumika kwa busara.
Kwa taarifa na update mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo Online TV. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.